Okay, na msanii nguli kabisa huyo wa kizazi kipya, huyo sio mwingine bali ni Diamond Platnumz. Huyo ni superstar wa muziki nchini Tanzania ambaye anasema kuwa tuzo za Kilimanjaro Tanzania Music Award, yani KTMA, zilikufa kwa sababu yeye kunyimwa tuzo na kupewa wengine ambazo amesema hawakustahili. Kupitia BBC Swahili akihojiwa na mtangazaji Salim Kikeke, Diamond Platnumz au Mondi amesema hilo ndilo hasa lililosababisha kutoshiriki Tanzania Music Awards TMA mwaka 2021 ambazo zilitolewa Aprili tarehe 2 mwaka 2022. Tunamnukuu, alisema, nilikutana na waziri nikamwambia sikuwahi na imani na sikuwa na imani na tuzo, labda nione mbele zinaendaje na zina uhalisia kiasi gani, na kwa sababu mara ya mwisho kupata tuzo za Tanzania, kupata tuzo za Tanzania na kufa tuzo za Tanzania ni kwa sababu yangu mimi, nilinyimwa tuzo wakapata watu wengine. Hivyo Diamond alisema kuwa yeye kama yeye alikuwa anastahili kwa hiyo hao wadhamini wakachukua watu wakajitoa, na kulitokea mambo mengi sana, wakaenda kumuomba radhi na ni nini. Kwa hiyo hizi zinakuja mpya na ziamini vipi? Lazima nitazame nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo, amesema Diamond Platnumz akiwa nchini Uingereza kwa ajili ya kutangaza EP yake ya FOA. Hivyo superstar huyo Diamond Platnumz wa muziki hapa nchini Tanzania nguli kabisa ameweza kunukuliwa na kusema kuwa yeye ndiyo ambaye amesema kuwa tuzo za Kilimanjaro Tanzania Music Awards zilikufa kwa sababu ya yeye kunyimwa tuzo na kupewa wengine ambazo amesema kwa watu hawakuweza kustahili kupata tuzo. Naam, katika pita pita zetu jicho letu tukakutana na hawa walimbwende wawili, mama na mwana, wanasema tunatumia helikopta kwenda sokoni. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Movie utakuwa unamjua Kajala Masanja au Frida Kajala, na kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umesikia jina la Paul Kajala. Sasa bana, Paul Kajala ameshapata picha zake na kuweza kuzichapisha picha zake hizo na mama yake wakiwa wameshuka kwenye helikopta na kusema kuwa wanatumia helikopta kuendea sokoni huko Dubai. Hivyo Paul Kajala huyo ameonya wenye makasirikio ikiwaambia wamenyamaza kwani hawawezi kufikia maisha anayoishi. Paul ameposti picha hizo na kuandika, yani tunamnukuu, anasema yani mimi na mama yangu Kajala Frida tuna helikopta yetu special ya kutupeleka sokoni Dubai, halafu unatokea tu kiswaduswadu mmoja anaanza kunichamba, hey, unapata wapi hizo nguvu? Mbona uhuru unapitiliza? Hebu nisaidieni, ni kushangaa. Huyo ni Kajala akiwa na mama yake. Hivyo wameweza kujipatia helikopta kwa ajili ya kwenda kupata matumizi madogo madogo ya sokoni kule Dubai. Na tukielekea katika tetesi za soka, tetesi za soka mastaa majuu, tetesi za mastaa majuu kule ulingoni, hawa ni wana kandanda huku jicho letu leo na kupeleka kule kwenye huyu ni kiungo mkabaji wa klabu ya Manchester United. Huyo ni raia wa Serbia Nemanja Matic, amesema mwisho wa msimu huu anaondoka katika klabu hiyo. Matic ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kusisitiza kuwa ilikuwa ni heshima kubwa sana kwake kuichezea klabu hiyo. Na baada ya kufikiria sana amesema kuwa ameamua kwamba msimu huu utakuwa wa mwisho kwake na Manchester United. Imekuwa ni heshima kubwa kuichezea klabu hii na nitafanya kila kitu kuwasaidia wachezaji wenzangu tumalize msimu huu vizuri kadri iwezekanavyo. Nemanja Matic alisajiliwa Manchester United akitokea klabu ya Chelsea ambako alifanikiwa kupata makombe mawili ya ligi kuu nchini Uingereza na kombe la FA pamoja na Capital One.
Na katika masuala ya kijamii upande wa afya, leo hii jicho letu linaenda kuangalia serikali ya Tanzania yatangaza ajira za madaktari. Wizara ya Afya imepata kibali cha ajira 1650 za wataalamu wa kada mbalimbali za afya, wakiwemo madaktari, wauguzi wa famasia na nafasi nyingine ambazo wanatarajia na kupangiwa vituo vya kazi ambavyo vipo chini ya uendeshaji wa moja kwa moja wa Wizara ya Afya. Taarifa iliyotolewa na katibu huyo ni mkuu Wizara ya Afya, huyo ni Profesa Abel Makubi, imeeleza kuwa ajira hizo zinategemewa kupunguza uhaba wa watumishi kutokana na serikali ya Tanzania kuweza kujenga hospitali mpya pamoja na kuendeleza hiyo miundombinu ya utoaji wa huduma hizo za kiafya. Na taarifa hiyo pia imeeleza kuwa kwa muda wa kutuma maombi ni ndani ya wiki mbili kuanzia Aprili tarehe 16 mwaka 2022, na maombi yawasilishwe kupitia mfumo wa ajira wa Wizara ya Afya kupitia tovuti ya ajira.mo.co.tz. Je, katika ile je wajua, kama unajua hujui, hivi ndivyo ilivyo. Je wajua filamu fupi zaidi kuliko zote? Hiyo ni bila shaka umeshawahi kusikia sana kuhusu filamu ndefu ya series ambayo nyingi huenda matoleo mengi kiasi cha kukosha. Najua pia umewahi kusikia kuhusu filamu fupi zaidi zenye kusisimua ikiwemo Fresh Gamel ambayo iliingia katika rekodi ya kuwa filamu fupi zaidi kuwahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Oscar ikiwa na urefu wa dakika 1 na sekunde 40. Lakini je, umewahi kusikia kuhusu filamu nyingine ya kusisimua zaidi inayotajwa kwa muda mfupi hivyo kuhusu filamu nyingine ya kusisimua? Na je, ushawahi kusikia Maybe Another Time, labda wakati mwingine tubadilishe lugha kidogo, ndiyo filamu fupi ambayo zaidi iliyopata umaarufu katika miaka ya hivi karibuni ikiwa na urefu wa sekunde 60 peke yake, ni sawasawa na dakika moja, na ilitoka mwaka 2013 ikiwa imeongozwa na director huyo ni Harris Bolton ambaye pia ndiye aliandika historia hiyo. Na ndani yake tukiweza kuangalia kuna mastaa wawili, utamkuta huyo mwanadada Glory Ball Julia na Vincent Vaughn au ni Mark, ambapo inaanza kama ni simulizi hivi ya kimapenzi mapenzi, lakini ndani ya sekunde chache sana kila kitu kinabadilika. Hebu itazame, jaribu kuifuatilia, kisha utaweza naye kutoa maoni yako hapa Ngosha TV, uweze kututupia tupia maoni yako. Kikubwa ni wewe, maanake ndio tunategemea ninyi wadau kuweza kutuletea comment zenu za hapa na pale. Basi kazi zetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania.